Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Tumeitana hapa leo tena ili kutoa ufafanuzi na tamko la Jeshi la Magereza kutokana na tukio la kusikitisha lililojitokeza jana gereza la Segerea. Kwa hivyo, kwa niaba ya Jeshi la Magereza tungependa kutoa ufafanuzi wa tukio hilo. Tukio lililotokeza jana ni tukio la uvunjifu wa amani katika gereza la Segerea. Na tukio hilo kwa maana ya jana tarehe 13 Machi mwaka 2020, watu wanaoaminika kwamba ni viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifika eneo la gereza Segerea wakiwa na makundi ya watu na msururu wa magari, magari binafsi pamoja na magari ya kubebea abiria, ambao baadhi ya magari hayo ambayo tuliyakamata ni gari T namba 228 DHE lililokuwa likiendeshwa na mtu aliyejulikana kwa jina la Kedmoni Sauli Nembo, na gari jingine ni T 577 DGV lililokuwa likiendeshwa na aliyekuwa akitambulika kama Reginald Valerian. Gari jingine ni T 787 DNH lililokuwa likiendeshwa na Patrick John Asenga, na gari jingine ni T 444 DQM lililokuwa likiendeshwa na Frankie Tubeti Waise. Hayo ni baadhi tu ya magari ambayo yalikuwa yamejaa abiria na wahusika mbalimbali wakiwa pale, wengine wakiwa katika sare. Sasa walipofika eneo la gereza, askari waliokuwa zamu walijitahidi kuwaelimisha na kuwasihi wahusika kuhusu kufuata taratibu, kwamba inatakiwa awe ni yule muhusika aliyekuja na hati au na vithibitisho vya kuja kukamilisha taratibu hizo. Lakini pamoja na jitihada zote zilizofanyika, watu hao hawakukubali kutii na kufuata taratibu zinavyotakiwa. Hivyo waliendelea kukusanyika eneo hilo, na baada ya kukusanyika waliendelea kutoa maneno ya kashfa, kutoa maneno ya matusi, vitisho, na jambo la kusikitisha, waliamua kumvamia na kumkwida askari aliyekuwa zamu katika pointi husika. Kitendo hicho kilifedhehesha jeshi la magereza, na hivyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa vile jeshi la magereza ni eneo nyeti, ni eneo linalohitaji usimamizi na ulinzi na usalama wa hali ya juu. Kwa mazingira yale, ililazimika kutumika nguvu ya wastani kuweza kudhibiti kundi lile na kuweza kudhibiti usalama wa gereza. Jeshi la magereza linatoa rai na linatoa onyo pia kwamba ziko taratibu zilizowekwa zinazohitaji kufuatwa pale tunapotakiwa ama kumtoa mtu aliyemaliza kifungo chake au aliyelipia faini. Na kwa kawaida utaratibu huu wa faini huanzia mahakamani, ambako hutoa hati maalum kuthibitisha kumaliza au kuthibitisha kulipa kwa faini husika. Na hati hizo hulazimika kuwasilishwa kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza atazithibitisha kujua uhalali wake kwa kufuata itifaki za kitaratibu za kumruhusu mfungwa aliyemaliza au aliyelipiwa faini. Na baada ya hapo taratibu za kumtoa hufanyika, na taratibu hizi hufuata sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa jeshi la magereza. Hivyo tunachokisii umma ni kufuata sheria na taratibu zilizowekwa, na pale inapotoka miongozo mbalimbali basi iheshimiwe na kufuatwa ili kazi ziweze kufanyika na usalama uweze kuimarishwa eneo husika. Kwa hiyo jeshi la magereza limesikitishwa na vitendo vya viongozi na wafuasi wa Chadema kushindwa kutii sheria bila shuruti na kuhatarisha usalama wa wafungwa, askari na mali za jeshi kwa ujumla. Kwa hiyo tunarudia kutoa rai na onyo kwamba jeshi halitoweza kuvumilia mtu au kikundi atakayeweza kufika katika eneo lolote la jeshi na kufanya au kwenda kinyume na taratibu zilizowekwa. Lakini pia jeshi linawapongeza wale wote ambao kwa kawaida wanafika na kufuata sheria bila shuruti, na tunawakaribisha waendelee kufika na kupata huduma zinazohitajika katika hali ya usalama kama ambavyo inajitokeza katika mazingira mengineyo. Tunashukuru sana, na hilo ndio tamko la tukio la jana lililojitokeza gereza Segerea. Na tungependa kujulisha kuwa iwapo hatua za haraka zisingechukuliwa kudhibiti kundi lililokuwa likijongea katika gereza, ni athari kubwa ingetokea katika usalama wa gereza lenyewe na wafungwa waliomo mle ndani ambao ni wengi, na lolote lingeweza kuathiri mpaka maeneo ya jirani. Kwa hivyo tunasema hatua za haraka zilichukuliwa, jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la magereza, kikosi maalum pamoja na kikosi cha kuzuia ghasia cha polisi, tuliweza kufanikiwa kukamata takriban mpaka sasa watuhumiwa 29 na gari 4. Kwa hiyo watu wote hao wamekabidhiwa katika kituo cha polisi cha Stakishari, bado wako chini ya usimamizi wa jeshi la polisi. Kwa hivyo tunaeleza kabisa iwapo hatua za haraka zisingechukuliwa, athari kubwa ingeweza kujitokeza ya kiusalama katika eneo hilo.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.